Kama ilivyoandikwa na linatoka katika Marko 9 mstari 41 na 42. Naye inasema, kwa kuwa yeyote atakayenyeshwa ninyi ni kikombe cha maji, ninyi ni kikombe cha maji kwa kuwa ninyi ni watu wa Kristo. Amin nawaambia, hatakosa thawabu yake. Naye yoyote atakayemkosesha mmojawapo wa wadogo hawa waniaminio, afadhali afungiwe jiwe la kusagia shingoni mwake na kutupwa baharini. Leo ni sikukuu ya watoto na Mikaeli. Ni sikukuu ya watoto wote kutambua na kujikumbusha jinsi Mungu anavyowapenda na anavyowajali, na Mungu kuwatunza jinsi hii nao wapende, wamtii na kumheshimu. Neno kuu la leo linatukumbusha wajibu wa wazazi kwa watoto wake, ikiwa kuwajali na kuwapenda. Watoto ni baraka kutoka kwa Mungu na hii ni neema ya Mungu anayotujali na wazazi. Mungu atoe baraka ya watoto kwa kuwa umefunga ndoa takatifu na kufanya sherehe kubwa, bali anatoa kwa ajili ya upendo na rehema kwako. Baraka hii ya thamani kubwa sana inatoka katika kitabu cha Mithali 22 mstari wa 6. Mfalme Suleiman anatushauri tulee katika njia hatatuacha. Tuwalee watoto katika Kristo. Tukiwalea kwa njia hiyo itakuwa na faida kubwa, maana wataishi maisha ya kumpendeza Mungu. Watakuwa ni watoto wenye kupenda, watakuwa watoto wenye kumpenda Mungu na watabarikiwa katika maisha yao, kwa sababu watakuwa wanamtegemea Mungu, na hapo hapo tutakuwa na kanisa zuri la watu na nao watamcha Mungu. Somo hili linatoka katika Yohana 2 sura ya kwanza na mstari wa 4. Wapo baadhi ambao wamemshtaki, wameshakata tamaa kwa ajili ya baraka hii ya watoto, kwa sababu ya watoto wao kuwapa shida, watoto kujiingiza kwenye vitendo viovu, mfano ulevi, uzinzi, kuvuta bangi, ukorofi na kiburi. Utasikia mzazi anasema, kwa nini Mungu alinipa mtoto huyu? Heri nisingelikuza, heri nisingelikuza. Maneno.